Fika pale akaniambia mwambie dada ya reception aniletee supu ya kuku. Nikasema supu ya kuku tena kimoyo moyo. Hata tujasalimiana tukasema tujuane. Ka just call 101 on the telephone. Piga tu 101. Nikashika ile simu na request ile kitu, lakini kama naomba ile simu isifike kule chini, isipokelewe au nini.
Isipokelewe.
Kapokea dada. How can I serve you? Nini? Nikamwambia basi tunaomba chicken soup hapa mara moja. Sasa kwani aliniona yule dada si akajilaza akalalia, yani akalala kifudifudi yule binti. Aliniona. Sikutaka kujua begi lipo kwenye gari.
Don't tell me.
Mimi nakaa najua sasa bei ya pale mpaka nilale ni enjoy.
Like serious, umemwacha kwenye mataa.
Subiri sasa. Nikashuka, binti hata hajashtuka kama nilikuwa nishaondoka sababu alikuwa amelewa sana. Nikafika pale reception nikamwambia, excuse me sister, I'm so sorry. My name is Rammy. I came with this lady in the second floor, but actually I don't know how much is the budget of this place. Actually, I don't think if I can afford. So please, I need just you to allow me to know how much is it if I can afford. Or otherwise I would ever leave. Please. Nimwambie yule dada reception kama mimi mstaarabu, huyu dada nimejua naye leo, kanileta hapa, hajui mimi ninacho, hajui mimi sina, naomba nisaidie. Niambie hii gharama ya kulala hapa ni shingapi, kama ninacho nitalipa, kama sina niondoke.
Umekuwa mkweli.
Umeelewa sijui? Kwa sababu wanasema ukiwa mkweli unapata uhuru wa kuishi au kufanya chochote kile. Dada akaniambia, oh, relax my brother. This lady, she's been here for 6 days. She has her bills, she pays her own.
Okay.
Nikashusha pumzi.
Ukashusha pumzi. Ehe.
Nikasema, what? Kweli? Is it? I said, yeah. By the way, you don't have to worry. She's a very, very rich girl.
Okay.
Nikasema, ndo nikaconnect sasa kule club alilipa kwa zile kadi, gari yake, nikachanganya ratiba zote zile. Nikasema, hapa mjomba ni kuserereka. Ngoja niserereke.
Kitonga.
Nikarudi kule juu sasa kwa power, eh? Ile level ya satisfaction ya kusema kwamba nimepata kweli mrembo, kweli ilikuwa kubwa. Niliridhiana na yale mazingira. Kwa kurudi juu, yule mwanamke akawa tayari kashaamka, katoka kitandani kama nani anahangaika, haelewi huyu jamaa kaenda wapi. Kunikuta tu mimi nafungua mlango, akaambia, hey, what's wrong? Where have you left? Why you never say you're going anywhere? Nikamwambia, no, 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 I'm so sorry. I was looking for a charger. We left the bag in the car.
Okay.
Oh, you would have told me. Nikamwambia, no, you were sleeping by the way. Basi baada ya hivyo akaniambia, are you not sleeping now? Nikamwambia, no. I'll come and sleep. Don't worry. I'm here for you, baby.
Okay, so here for you baby zikaanza, like serious. Actually, I don't want to know what just happened that night. I want to know after that night.
Actually, happened whatever happened. Lakini asubuhi yake binti tukaanza kuzungumza vizuri. Ukweli nikaweka mezani. Hey, nikamwambia sikiliza, unajua tumekutana kwenye mazingira tofauti. I'm actually an actor, a very powerful actor who has a very powerful influence in East Africa. Lakini nikasema I want to work in Ghana kwa sababu na waigizaji ambao nawapenda.
Yes.
Na Nollywood, napenda kuja kufanya kazi na Nollywood, lakini nataka kwenda kwenye Nollywood Film Association.
Okay.
Lakini hata hivyo nataka uniunganishe na Ghana Film Festival, unaona, ili niweze nikafanye nao interview, kama kuna any interview, kama kuna nini. Sasa kaniambia nini? Actually mimi kesho kutwa naondoka na kesho ni public holiday. What I can do is kesho kutwa kama unaweza kwenda, mimi nitakuunganisha na mtu alafu uende Ghana Film Festival, Ghana Film Association.
Okay. Okay.
Alafu nikiwa Nigeria tutaendelea kuwasiliana. Kwa kweli ile siku yake ya pili kulikuwa kuna public holiday, tukaspend vizuri, tukaenda kutembea na nini. Kesho kutwa yake akawa anasafiri kikazi, ndipo nikaenda kule Ghana Film Association. Lakini sasa kwenda Ghana Film Association, yule binti ambaye alikuwa amenipokea alikuwa ananiambia ili ukutane na Na director wa Ghana Film Association lazima uwe na appointment. Kama wewe ni mwigizaji kutoka Tanzania, kwa nini hukuweka appointment na yeye? Nikaona hapa mambo ya Kiswahili pia yamefanyika, kwa sababu yule dada aliyeniunganisha naye alikuwa hayupo ofisini siku hiyo.
Okay. Okay.
Kwa hiyo nikaona tayari ni changamoto, lakini yule dada akaniambia, "Nitakusaidia kitu kimoja. Uko hapa mpaka lini? Kama utakuwepo available nitakukutanisha naye, so long as wewe tayari umeshasafiri kutoka mbali na